Sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi Part 2 kifungu cha 5 kinasema daftari hili lazima liboreshwe mara mbili baada ya uchaguzi uliopita na uchaguzi ujao. Ina maana baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 na uchaguzi wa 2020, tume ilipaswa iboreshe daftari hili mara mbili. Ananikumbusha hapa ni kifungu cha 15(5) cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi
Sura ya 343.
sura ya 343. Tume imevunja sheria hii.
Tarehe 20.
Badala ya kuboresha mara mbili, imeboresha mara moja. Na kwa muda uliobakia hatudhani kama tume inaweza ikarudia kuboresha daftari hili. Sasa kama mapungufu yapo kwao, hawajaboresha mara mbili, kwa nini wametoa siku chache za kuboresha daftari hili Dar es Salaam na Pwani? Wangefidia basi kwamba kwa sababu badala ya kuboresha mara mbili tunaboresha mara moja, sasa badala ya siku 7 basi tutoe siku 20 au mwezi mzima ili tumalizie na kile kiporo. Tume haikufanya hivyo. Hatudhani kama sheria hii ya kwao wenyewe hawaijui. Wanaijua, wanaifahamu. Ya kitabu hiki hapa. Ya kwao wenyewe. Hatudhani kama hawaijui. Na kwenye issue sensitive kama ya uchaguzi, issue muhimu, tunazungumzia uchaguzi wa diwani ambaye atamwakilisha mwananchi kwenye halmashauri. Tunazungumzia mbunge ambaye atamwakilisha mwananchi bungeni kumsemea, kutunga sheria. Na kubwa kuliko yote, tunazungumzia uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais ambaye anaamua hatima ya wananchi wake. Kwa hiyo swala la uboreshaji wa daftari sio swala la mchezo mchezo. Yaani katika vitu ambavyo serikali inabidi iwekeze kweli kweli ni kwenye ishu ya uchaguzi, ishu ya uboreshaji wa daftari, ishu ya kupiga kura. Lakini kama tunajikita kwenye vitu vingine ambavyo sivyo vya msingi sana kuliko uchaguzi wa rais, alafu uchaguzi wa rais tunauchukulia masiara masiara tu, mashine mbovu, tume yenyewe inajua, haiongezi siku. Sheria zao zinasema kuboresha mara mbili, wanaboresha mara moja, na hawatuambii hiyo mara ya pili itafanyika lini. Na tume kama CHADEMA tulipata barua, waliandika tarehe 20 Novemba mwaka 2019 kwenda kwa katibu mkuu wa chama ikieleza yahusu mabadiliko ya ratiba ya zoezi ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza ina maana kuna awamu ya pili. Lakini wamesema kwenye ratiba yao uwekaji wazi wa daftari, yani baada ya hii process kuisha, hili daftari inabidi liwekwe wazi ili kila mtu akaangalie taarifa zake kama zipo sahihi, ili kama zina shida ziboreshwe. Wamesema uwekaji wazi utaanza tarehe 26 Machi 2020 mpaka tarehe 31 Machi 2020, siku 5. Lakini hawajatuambia kwamba mimi nikiona taarifa zangu sio sahihi zitarekebishwa lini. Hii ratiba ilibidi ionyeshe kwamba tunaweka wazi kuanzia tarehe 26 mwezi wa 3 mpaka tarehe 31 mwezi wa 3. Kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani tutaboresha hizo taarifa, watazi update. Hawajaandika. Sasa wanawezaje kuliweka wazi daftari na kuangalia makosa alafu hawatuambii litaboreshwa lini? Na mboreshaji sio wao, mboreshaji ni wewe uliyejiandikisha, kwamba kama kuna kitu kimekosewa unapoangalia unalalamika kwamba kitu hiki hakipo sawa. Wanakwenda wanasahihisha Lakini ni lini sasa tunafanya hili zoezi? Na ni lini hii wamesema uboreshaji wa awamu ya kwanza? Awamu ya pili lini? Mbona hawatuambii? Na hii ni Februari waheshimiwa. Ikianza kufika Juni, Julai hapo tayari harakati za uchaguzi zinaanza, joto lile linapanda. Hivi wakati wa kampeni kuna mtu anaweza akahangaika na kuboresha daftari? Hatudhani. Lakini tume imejikwaa. Lazima kwa njia sahihi za kukompensate kitu hiki wangeweka siku nyingi za uandikishaji, za uboreshaji wa daftari hili, lakini wametoa siku chache. Kuna shida nyingine hapa Dar es Salaam, kama ambavyo tulisema juzi, lakini tumeendelea kufanya utafiti. Kuna matatizo mengine. Mawakala wa Chama cha Mapinduzi wameendelea kuhodhi mamlaka ya tume kwenye vituo vyetu. Wameendelea kuwafukuza watu wasije kujiandikisha kwa sababu sio wakazi wa eneo hilo. Hii sio sawa. Wanavunja sheria za tume. Kuna maelekezo kwa vyama vya siasa kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kitabu hiki hapa. Hiki kitabu ni cha tume. Na hiki kimetokana na sheria hii hapa. Sheria hii ndio imezaa hiki. Kwa hiyo hivi ni mtu na mwenzake. Sheria hii ambayo hii kila BVR operator aliyopo kwenye kituo anayo. Hii anayo. Na alikwenda semina akadadavuliwa kuhusu sheria hii ili imlinde namna gani ataboresha zoezi la uandikishaji. Naomba niwasomee sifa za mtu anayepaswa kuboreshewa taarifa zake. Sura ya pili ya hiki kitabu. Sifa inasema kwa mujibu wa sheria ya uraia namba 6 ya mwaka 1995 sura ya 357 pamoja na kanuni zake za mwaka 1997, uraia wa Tanzania ni wa aina tatu. Samahani kidogo hapa naona. Anyway, wakati huyu ananitafutia, kanuni hizi zinasema mtu anayepaswa kuandikishwa kwenye hili daftari awe na sifa mbili. Moja, awe raia wa Tanzania. Kwamba wewe kama ni Mtanzania unapaswa kuandikishwa kwenye hili daftari la kupiga kura. Lakini ya pili, uwe umetimiza umri wa miaka 18.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.